Inayoleta mafuta ni yake. Na hiyo maneno Gachagua amesema siku nyingi. Alituambia last week but one ya kwamba mafuta itapanda na shilingi 40, na kweli imepanda leo. Na unasikia hapa mzee akituambia ati Gachagua ni propagandist. Waswahili wanasema akili ni nywele, kila mtu ana zake. Mzee hana nywele, kwa hivyo akili hakuna.
And for those Kenyans who will vote for Ruto, mutasaga meno mpaka shetani arudi.
Mwambie Blackpool.
For those Kenyans who will support William Ruto, yes, mutasaga meno mpaka shetani arudi.
Acheni kutusumbua. Hata huyo wa Muthende sijui mnamuita Methu, wacha aingie na chama anaingia. Akifika huku hana nguvu, kwa sababu maseneta wenye atawapata hapa tutakuwa tumewanunua, atakuwa anapiga kelele peke yake. Sawa eh?
Matiang'i alikuwa waziri wakati vijana walikuwa wanaokotwa River Yala. River Yala. Unanipata bana? Gachagua amekuwa naibu wa rais wakati alikuwa anaamka saa 12 kwenda kupambana na waandamanaji wa ODM. Na anasema polisi akipatana kwenye maandamano tutarajia polisi akupiga kisi. Alikuwa anamaanisha nini wakati ule? Alikuwa na power wakati ule.
Kulingana vile ground inaenda, hata hapa Mohamed Ali pengine ni kura moja tu ambaye haijui inaenda wapi. Mohamed Ali tayari amekubalika kwa ground, kwa sababu nimetembea kama ni hapo kwa mama soko, kwa Mnasi, kila mahali wanasema Mohamed Ali aingie Mombasa County kama governor, arekebishe Mombasa County angalau iwe kama Nyali.
Wananchi wa Likoni nawaambia mwanzo, mtu yoyote akitaka kurudi sahihi muulize, hebu tuambie yale umetufanyia mwanzo, ni mambo gani umetufanyia ndio tukuweke pale katika kiti. Wananchi wa Likoni nawaambia hivyo, mtu ambaye atataka kurudi mwambie tuonyeshe yale ambayo umefanya mwanzo ndio tukuregeshe. Lakini wale wote ambao walikuwa katika makansela, wabunge wote, waekeni nyuma, mweke wengine sahihi. Wale ambao wanataka kurudi muwaulize mmetufanyia nini ndio mumregeshe mtu. Hiyo inatia uchungu sana.
Nikirudia mambo ya Gachagua, Gachagua alitolewa hapa airport ya Mombasa, nikimuona hivi kwa runinga, alipokasirika akapiga meza. Akasema, kwa nini siwezi kupewa fuba na mimi wampa mtu yule? Akaambiwa, wewe nenda ukafanye kazi yako, au sivyo kazi imekwisha.
The same same Uhuru Kenyatta, hawa walituambia ameiba hii Kenya. Hatuwezi kumrudisha Uhuru Kenyatta kwa uongozi na Raila Amolo Odinga. Leo hii Uhuru Kenyatta ameingia kwa sufuria, amepikwa, amekuja hapa anasema ni mweupe kama pamba, anaweza kutuchagulia kiongozi. How?
That is corruption. Kupewa pesa ambayo hujafanyia kazi, hiyo ni ufisadi. Kutoka hapa kupewa fare kuja hapa kwenda mkutano upewe shilingi 2,000, hiyo ni corruption. Na hiyo kitu ndio inaangusha Kenya. Pesa ambayo hujafanyia kazi na unapewa ili upeni. Hata kuvaa hizi nguo tunavaa zimeandikwa ODM, Wiper nini, that is corruption. Wakati kulikuwa hakuna nguo, mlikuwa mfanye nini?
Na Wakikuyu kazi yao ni ngumu, mimi nitaisema wazi, hakuna kitu kuogopa hapa. Kwa sababu ikiwa nyinyi ni jamii Kenya na si sote ni Wakenya, kwa nini mkae kwa uongozi kwa muda mrefu? Si muache jamii zingine zikae, ndio tu feel sisi wote ni Wakenya. Kama nyinyi saizi tunaenda kwa uchaguzi, imefika mahali hamwezi simamisha mtu. Sasa mmekuja na style mpya. Sasa saizi Uhuru ako nyuma ya Matiang'i. The same Uhuru inaonekana ako nyuma ya Kalonzo. Sasa ndio hiyo style yenye mnakuja nayo, ni style mpya. Ile ya kitambo sasa imeisha.
Na nilieleza watu hata hapa Mombasa, mnakunywa sewage, si maji. Maanake wakati mnapiga hii borehole futi 15 hapa, ile mafi yote ya watu wa ghorofa yote inamiminika pale na nyinyi mnafuruta, mnakunywa. Kwa hivyo hakuna mahali ambapo hii nchi imetupeleka mahali. Sisi tunataka ile maji inatoka Mzima Spring, ile pipe kubwa, tuwe hapa, hata hapa Majengo tunatumia hiyo maji. Mitaa yote ya Mombasa, mahali ambapo kuna raia watumie maji. Lakini hii pipe kubwa ya Mzima Spring imeenda moja kwa moja mpaka Nyali, watu wana V8 ndio wanatumia.
Kwani wewe hapana binadamu, utumie hiyo maji.
Nataka kuinform bunge ambayo iko kwa floor ya kwamba hii Kenya ikidepend on information ambayo inatoka kwa Rigathi Gachagua tutapotea, kwa sababu Gachagua alituambia Uhuru alimaliza hii nchi na akatuambia Ruto is the fittest president ambaye itatuongoza vizuri. Saa hii anatuambia Ruto is the worst president. How then do we believe what Gachagua says in this country?
Wewe unaona jinsi anashika mtu wa EPRA kwa pipeline, na ni watu ambao waliwapatia kazi. Wakaenda wakafungiwa Kilimani kidogo, ikifika saa 1:30 jioni wakaachiliwa wakaenda nyumbani. Kesho yake tukasikia wameresign. Wameresign vipi? Na pesa yetu hatujajua imerudi vipi ama imeenda wapi ya mafuta.
Hiyo ujinga kwamba oh, Ruto sijui asiende wapi. Ruto aende kila mahali na azunguke sana na atafute kura. Hatutaki ujinga.
Ela ukuje na ODM ama ukuje na UDA ama ukuje ukiwa candidate independent, bado wewe bado ni wa William Samoei Ruto, kwa sababu pesa tumeweka bado tunakusubiri wewe kuja pale na independent yako, tuje tukununue uimbe wimbo wetu. Hizi mna kelele hapa, mnatupigia ho, wabunge wananunuliwa, wananunuliwa, unajisahau kwamba wewe pia ulinunuliwa. Wakati mbunge anakununua umpigie kura aende pale na yeye naye anunuliwe, mbona wewe unapiga kelele na wewe ulichukua 200 yako?
Pembeni. Tuje kwa Kalonzo. Hey, Kalonzo bwana alikuwa vice president bwana wakati wa Kibaki. Wakati tulimpoteza waziri wetu bwana, tulikuwa tunamta nani ule waziri wa interior bwana, Saitoti. Na Kalonzo alijua kila kitu. Aliongea chochote Kalonzo wakati ule? Alinyamaza kimya. Mauaji ya Kolela, wizi wa mali ya umma ulikuwa unafanyika serikali yake na Mwai Kibaki. Lakini mabaya ya serikali yake iliyofanya serikali ya Kibaki, Kalonzo hataki kuambiwa. Lakini akiambiwa Kibaki alijenga Thika Super, anasema hapo tulikuwa na Kibaki. Lakini akiambiwa tulipoteza waziri wetu bwana ule wa interior na ajali ya ndege, Kalonzo anasema si mimi nilikuwa rais, alikuwa ni Kibaki. Alikuwa ni Kibaki.
Gavana wetu ni mtu wa kufanya tisi. Hata hapa ameshindwa kutengeneza hapa. Hapa hata mheshimiwa Mishi anapitia hapa, ni maji inatusumbua hapa. Hata sasa hivi tumeteseka. Siaenda achukue mawe kutoka kule Timba acha afunike hapa.
Nataka kusema hivi, mimi ule ukweli, kama kofia ya Jubilee, hawa wa Jubilee waing'oe leo, mimi siwezi kukaa kufungwa na minyororo ya shetani. Siwezi kutetea chama nikiona mimi naenda kupotea. Hawa jamaa wanatafutia tumbo zao, hawatafutii mwananchi. Mimi erefukeni nyinyi.
Wabunge wetu ni corrupt. Walipewa pesa ili wa impeach the people's deputy president Rigathi Gachagua. Hiyo ni kitu wabunge wenyewe wanasema. Kwa hivyo kama unataka ushahidi, nenda uweke kwa nini, uangalie kwa YouTube, utaona wenyewe wakisema kwamba walihongwa ili wamtoe Rigathi Gachagua.
Nataka Kalonzo aongoze ndio, ama Matiang'i, lakini nyinyi ndio mnaongoza mkiwa chini. Sasa haja gani mimi nipigie hiyo Kalonzo? Mimi kama Mjaluo niko na deni ya Kalonzo. Nimeona vile amesupport Raila miaka nyingi, mara tatu. Lakini hii deni nitailipa vipi wakati nataka kumlipa na ile uongozi haendi kuichukua kwa udhabiti? Siwezi lipa hiyo deni.